Wajasiriamali wametakiwa kutumia fursa za matamasha kutangaza bidhaa zao ili kujikwamua na hali ngumu ya kimaisha. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Mama Modrine Cyrus Castico, wakati akifungua tamasha la pili la KariakooFestival huko katika viwanja vya Kariakoo mjini Unguja. Akisoma hotuba yake kwa niaba ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, Mama Castico amesema.
Za dhati kwa uongozi wa ZSSF kwa kuandaa maonyesho haya ambayo lengo ni kuwakutanisha wajasiriamali pamoja, lakini pia kuwapa nafasi ya kujitangaza na kuuza bidhaa na huduma zao. Nimeelezwa kuwa katika maonyesho haya kutakuwa na kupatiwa elimu ya wajasiriamali kwa fani tofauti. Hili nalo na jambo zuri na linastahili kupewa pongezi kwa utaratibu huo na kuwasisitiza wote watakaopata nafasi wasiache, kwani jambo hili ni muhimu sana katika ujasiriamali. Nilipokuwa natembea kwenye banda pale, nimekuta watu wanatengeneza makapeti kwa sindano moja nyepesi tu. Anasema ukija kujifunza pale, kapeti hilo unalitengeneza kwa muda mfupi sana. Natumia mfuko wa plastiki pale katikati, nyuzi zinatengenezwa pale, anasema yuko tayari kukufundisha bure. Sasa wale watakaowahi kwenda kujifunza yale makapeti, wakishamaliza hapa, wewe ushapata soko na umeshapata makapeti mazuri sana. Kwa hiyo swala zima la elimu mnapasa mlishikilie pale, mhakikishe mnajifunza. Vile vile niwapongeze wajasiriamali wote mlioshiriki na wale wananchi wanaohudhuria hapa, ikiwa ni njia mojawapo ya maelewano ya kibiashara au mbinu mpya ya kuweza kujitangaza. Hakuna biashara isiyojitangaza. Usipojitangaza unabaki kwenye mataa. Sema maonyesho ni moja kati ya nyenzo muhimu za biashara. Hakuna biashara yoyote halali ambayo inapata soko kubwa bila ya kujitangaza. Hakuna huduma ambayo inatumiwa ama kuhitajika na watumiaji bila kutambulishwa kwa wananchi. Kwa hiyo swala la kuwa na pesa za hiari kwa kuweka ni nzuri sana, na ni vizuri mkaanza kutoa hizo hadithi kwenye vichwa vya watoto mapema toka wakiwa wadogo. Zile pesa badala ya kupewa wakafanyia mambo mambo huko, pesa mbili wanafanyia hivi. Watoto wote wanaotoka Ulaya siri yao kubwa, wana visanduku bubu. Wote wazungu mnaona wanakuja huko, sidhani kwamba ndio wana mapesa mengi, wana mkakati maalum katika kila kona. Badala ya kuwapa mahouse girl waje ndani ya nyumba, mama anakwambia mtoto wangu atakayepiga deki, atakayefagia, atakayefanya, atakayepika wiki hii, pesa zake hizi hapa. Kwa hiyo mtoto akishamaliza chuo anachobaki ni kuexplore, kuangalia amesoma nini kwenye jiografia, akaone kwa macho. Kwa hiyo swala la uchangiaji wa hiari.
Naye meneja wa kiwanja cha Kariakoo ndugu Hakim amesema tamasha hili litaendelea kila mwaka ili kuwapa nafasi wajasiriamali katika kutangaza bidhaa zao.
Hili ni tamasha la pili la wajasiriamali kufanyika katika kiwanja cha Furahishatu cha Kariakoo. Tofauti na lile la kwanza lililotambulika kama Wasafi Festival ambalo asilimia kubwa lilibebwa na burudani. Tamasha hili la pili litajikita zaidi katika kuhakikisha kwamba washiriki wanapata fursa ya kufaidika na mjumuiko huu kwa kupitia njia tatu. Ya kwanza, fursa ya kuonesha na kutangaza biashara ya huduma zao, yani exhibition. Ya pili, fursa ya kupata mafunzo tofauti kuhusu njia bora za ujasiriamali, faida za kuwekeza, pamoja na umuhimu wa kujiwekea akiba kwa wajasiriamali kupitia mfuko wa hiari wa ZSSF, yani Voluntary Social Security Scheme VSS. Tatu, kuhudhuria kongamano litakalowakutanisha wajasiriamali tofauti kutoka pande zote za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kuelezea safari yao ya kijasiriamali hadi kufika hapo walipo.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wajasiriamali walioshiriki katika tamasha hilo, ndugu Zainab Machano, ametoa shukrani kwa waandaaji wa tamasha hilo na kusema.
Tamasha hili la pili tunategemea, japo kwa ndo leo limefunguliwa, litakuwa zuri. Kwanza matayarisho yao, washiriki ni wengi, masponsa wengi, wajasiriamali wamejitokeza wengi, na tunashukuru japo kwa tumeanza na hali za mvua, lakini alhamdulillah muito wa wananchi Wametuitikia na tunazidi kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia bidhaa zetu, na pia wataona bidhaa mbalimbali ambazo hata kwenye maduka ya kawaida huwezi kuzikuta, lakini kuja hapa maeneo ya Kariakoo katika viwanja vya ZNCCF utajionea vitu vingi tu ambavyo hujawahi kuviona. Wito wangu kwa ZNCCF wajaribu kuwashawishi wajasiriamali. Kama mara hii washiriki tuko 80, tuko mabanda 80 na kila banda wanashiriki watu wawili wawili. Wazidi kuwahamasisha wajasiriamali wajitokeze kwa wingi. Na pia tunashukuru kwa kutuwekea hili tamasha liko katikati ya mji, watu wa aina yoyote wanaweza wakafika. Na pia tunashukuru kwa ZNCCF kutuandalia hii, tunapata kubadilishana mawazo na wajasiriamali kutoka Tanzania bara, Tanzania visiwani. Isiyo Tanzania tu, hata wa Burundi waalikwe, wa Rwanda waalikwe. Leo ni tamasha la kipekee kwa hapa Zanzibar.
Tamasha la pili la KariakooFestival limeandaliwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF ambalo litaendelea kwa siku 10 kuanzia Disemba 5 na kumalizika Disemba 15, ambalo limewashirikisha wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar. Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.